Jina naitwa Tumaini Tunzo Mjema, timu ninayofundisha inaitwa Kitwiru FC.
Na mkocha, umepata matokeo katika mchezo huu, ni kitu gani bora ambacho umekifanya ambacho kimeweza kusababisha kupata matokeo?
Kwanza nishukuru Mungu, kwanza tumepata ushindi, na kitu ambacho tumekitumia leo tumetumia fursa kwa sababu hii ni dabi, na kama ni dabi tuko tunatumia tekniko ya ukabaji na kwenda kushambulia.
Naam kocha, mpinzani wako alikopo dhaifu upande gani ambao umefanya wewe umeweza kupata matokeo haya?
Mimi udhaifu wa mpinzani nilikuwa nimeuangalia katikati. Kwa hiyo na mimi nikaweza kuongea na mido zangu kwamba tuarushe mipira ili tupate matokeo, na inshallah tumepata matokeo.
Kipi gani cha kuambia wana Kitwiru kuelekea hatua inayofuata?
Mimi nawaambia kwamba bado game haijaisha, ndo mchezo kwanza unaendelea. Kwa hiyo tunapotoka hapa tena tunaingia kambini na tunarudi mazoezini kesho kutwa. Kwa hiyo mimi naomba tuhudhurie mazoezi basi.
Kwa majina naitwa Boniface Kilasa, ni captain wa timu ya Kitwiru Nguvu Moja.
Naam kapteni, mmepata matokeo katika mchezo wenu huu ambao unakwenda kuwapeleka katika hatua ya 50 bora. Ni kipi bora ambacho kiliwafanya muweze kupata matokeo haya?
Kikubwa ni kufuata maelekezo ya kocha na kuangalia mpinzani wetu amekaaje, na sisi tumetekeleza alichotutuma hivyo.
Ni eneo gani ambalo mliweza kuwawini wapinzani wenu ikapelekea kupata matokeo haya?
Kwa mimi nilivyoona toka first half tulikuwa sisi tumedelay sana katikati. Ila kipindi cha pili kocha amefanya changes zimeleta mabadiliko, sisi tumeona kama hivyo mnavyoona tumeshinda.
Mnarudi Kitwiru kwa shangwe kubwa sana. Ni kipi gani kitu kizuri ambacho mnawaambia wana Kitwiru?
Kikubwa tunafurahia masao na tunafurahia uwepo wao hapa.
Kwa majina naitwa Alois Raymond Ndenga.
Kapteni, mmepoteza mchezo huu ambao ni mchezo wa dabi. Ni kitu gani mpinzani wenu aliwazidi katika mchezo huu?
Ni kweli tumepoteza, walituzidi baadhi ya maeneo, tumepata nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi waweza kuzitumia, tumepoteza game.
Naam kapteni, kipi gani unaweza kuwaambia mashabiki wa Super Boys kuelekea mashindano yajayo?
Hawasikati tamaa, waweze kutuunga tu mkono, mashindano yajayo tutajiandaa vizuri.